Wewe mwanaume, yaani toka nimeanza kuishi na wewe hapa haujawahi kunifikisha kileleni hata siku moja, ila wewe ndio unafika mshindo, na hii tabia ni ya kila siku.
Usichokijua nikikushughulikia huwa si-enjoy kabisa yani. Mara nyingi huwa najikaza tu, sipati raha yoyote ile.
Eti unajikaza, ungekuwa unamwaga maji kwenye tenga wewe. Wewe nakuridhisha, ila mimi kuniridhisha ndo huwezi. Ngoja tu mimi niondoke zangu.
Nawezaje kufikisha kileleni wakati wewe mwenyewe una bwawa? Yaani ni maji matupu, kila nikiingiza ni pwachu, nikichomoa pwachu, nikiingiza pwachu. Siwezi kufikisha kileleni wakati una bwawa kama hilo. Najikazaga tu muda mwingine.
Tatizo una ndizi kisukari, hainikolei. Usingizie ukubwa wa maumbile bure. Mtaimbo wako umelala doro, hauwezi kuchimba kisima ipaswavyo.
Pole sana jirani. Ndoa nyingi za siku hizi zimepoteza mvuto, mlio wengi wala hamlizishani.
Una maana gani kungwi joto?
Hivi nikuulize swali, ulishawahi kusingwa?
Hapana.
Basi hautaweza kunielewa, nenda kajiulize misuli ndani. Mtwangio twanga katikati, usiharibu kinu changu. Mtwangio twanga katikati, usiharibu kinu changu. Mtwangio twanga katikati, usiharibu kinu changu. Twangio.
Sungurwani, yaani nimemwacha mume wangu sababu hawezi kunifikisha kileleni, lakini na wewe huna chochote ulichonifanyia humu ndani zaidi ya kunichafua tu. Hivyo wanaume sasa hivi mpoje? Lakini yaani umeniacha na hamu zangu tu hapa.
Unajua hata mimi pia nafanya, lakini sioni ladha yoyote katika swala zima la tendo la ndoa. Alafu unajua hauna heka heka yoyote katika kitanda.
Narudia tena kusema wanaume wa sasa hivi hamwezi kuturidhisha sisi, mimi nimekupa staili ya popo kanyia mbingu umeshindwa kucheza nayo.
Ekaeka gani wakati wewe mwenyewe unajua staili moja tu ya kifo cha mende? Ila sisi tunaweza kuwaridhisha nyinyi.
Ehe, unataka nifanyeje? Kwa nini jamani?
Kama ulikuwa umeolewa, basi katika swala zima la ndoa ulitumika sana na ndio maana hauna ladha yoyote.
Narudia tena kusema wanaume wa sasa hivi hamwezi kuturidhisha sisi, ila sisi tunaweza kuwaridhisha nyinyi. Kwa nini jamani?
Unajua nini? Hata wewe kuna vitu huna. Hauna chachandu kiunoni na vile vile hauwezi hata kuilamba lolo.
Basi jitahidi ukajibusti mpenzi wangu. Si unajua gari umeshaiwasha, alafu nina rosto hapa, sijui hata nani atanimaliza. Nawashwa mimi jamani.
Wewe si uliniacha ukasema sijui kukatika. Gogo zembe sina ninachokijua. Na ukaamua kwenda kwa mzaramo wako. Kiko wapi sasa?
Usichokijua mpenzi wangu, mimi siwezi kwenda kwa mwingine yoyote yule, na ndio maana nikaamua kurudi kwako, kwa sababu wewe ndo msichana pekee ambaye unaijua ladha yangu na pia unaujua utamu wa mtalimbo wangu, na ndio maana mara nyingi huwa najifananishaga na ndege, alafu wewe nikiota nitazunguka kote, ila ikafika jioni lazima itarudi tu.
Binafsi mimi sijui hata nini maana ya kuridhishwa. Naona wanafanya fanya tu. Hata nipe bao 8. Binafsi naonaga kama nipo nipo tu.
Usichokijua ni kwamba ya kwako huwa ni tamu sana, yaani ina ladha tofauti sana. Huwa mara nyingi napenda joto linalotoka chumvini kwako, napenda uwewe yako ni mnato, inabana na pia ina tight. Kiukweli yako ni tamu sana sana tena.
Bana, usinikumbushe mimi sikulamba lolo mwenzako.
Na leo tunarudi kwangu mazima, yaani unarudi kabisa kwa sababu kichupa kimejaa. Na mnayo sana kiukweli. Nataka nikumbukie leo. Nataka nikanyage kwa hasira zote nilizokuwa nazo. Au wewe hujaimisi?
Naimisi pia.
Umemisi eh? Basi fanya twende nikakuonyeshe material mapya.
Ndio hivyo binamu, siwezi kabisa kumfikisha mwanamke kileleni, na hata
Usichomoe, baki hapo hapo, utasikia oh, asante baby, hapo hapo. Usiwe baby patamu, basi jua hapo umemkamata. Utaona tu vimajimaji vinakurukia, na wewe uandae mtalimbo wako ili kuupachika, na wewe utafute bao lako. Wanaume wengi wa sasa wanajua kumfikisha mwanamke kileleni kutumia nguvu nyingi sana au kumpelekea moto. Hapana, huo ni ukatili. Ukatili sio tu ule wa kijinsia, ukatili ni ukatili tu, tusibadilishiane eti kuna ukatili wa kijinsia. Kuto kumfikisha mwanamke wako kileleni, huo pia ni ukatili. Wanawake wengi wa sasa tuna maumbile makubwa, kwa hiyo inahitaji ufundi sana ili kumfikisha. Msije kuangalia mwisho wa siku mtazame.